Haleluya. Kalenda maisha yako inapokwenda sawasawa na kalenda ya Mungu, italeta mafanikio ya kimungu. Wengi tunakosa mafanikio ya kimungu kwa sababu shetani anaharibu kalenda ya maisha yetu kwa kuizuia kalenda ya kimungu. Anaizuiaje? Lazima tujue kuna sehemu ya Mungu kufanya na sisi kufanya. Kwa kuna mambo yanayofanya roho ya kuchelewesha ifanye kazi ndani ya maisha yetu. Roho ya kuchelewesha inatumia roho zingine ambazo naomba unisikilize, zinafanya kazi. Yamkini uko kwenye hatua ambayo hukutakiwa uwepo. Wengine walitakiwa wameshajenga, wameolewa, walitakiwa wameshaponywa, walitakiwa vipawa vyao vimeshajulikana kwenye mji, walitakiwa wawe na mastudio, walitakiwa wawe na viwanda. Wengine walitakiwa wawe kwenye kiwango cha kusikia sauti ya Mungu lakini wanazuiliwa. Wengine walitakiwa wawe wanajua kalama za rohoni. Wengine walitakiwa wawe wameshatoka kwenye dini zao, wameingia kwenye ufalme wa Mungu. Wengine walitakiwa wawe kwenye hatua si tena ya kumwaibisha na kuliaibisha jina la Bwana kama walokole wengi ambao wanaishi kwa maisha ya aibu, lakini wawe kwenye maisha ambayo kila jamii inatazamia, kama anavyosema viumbe vyote vyatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Unisikilize kwa makini. Roho ya kwanza inayofanya kazi na roho ya kuchelewesha ni roho ya kuzuiliwa. Katika Danieli 10 tunaona Biblia inasema hivi, Gabriel anasema, e Danieli, mtu upendwaye sana, nimetumwa kwako tangu siku ile ya kwanza ulipojinyenyekeza mbele za Mungu, maombi yako yalijibiwa, lakini yule mkuu wa Uajemi alinizuia, hata hivi Mikaeli akanisaidia. Sasa utaona ya kwamba Gabriel ni kati ya malaika wakuu saba wa Mungu, akiwemo na Mikaeli, lakini alizuiliwa na mkuu wa Uajemi. Labda huko wewe uko Kishiri au uko Nyegezi, uko airport au uko juu ya kanda ya ziwa, unazuiliwa. Yamkini unazuiliwa na hujui ipo siri ya kucheleweshewa kwa njia ya kuzuiliwa. Ulimwengu wa roho, matokeo mazuri yanaweza yakazuiliwa usipojua kwamba kuna roho ya kuzuiliwa, kwa sababu huwezi ukapigana na adui ambaye hujui yupo. Kwa lazima ujue vitu kama hivi. Ndio maana tunatuma masomo special kama haya. Mmoja anasema alipoitwa Dar es Salaam na kazi nzuri sana, akiwa amefaulu interview, ghafla ile siku ya kwenda kazini akaugua ghafla, akaanza kuumwa mpaka akaanza kupumulia mashine. Ikapita wiki mbili wakamwajiri mtu mwingine. Walipomwajiri mtu mwingine tu, yeye akawa amepona, ila wakati wake wa kuwa kazini ukawa umekwisha, kwa sababu roho ilimzuia kwa njia ya ugonjwa. Kwa njia ya ugonjwa. Haleluya. Tunaona ya kwamba mwingine ilitokea tu ya kwamba alipokuwa anasoma alikuwa anasikia giza na usingizi, na alipokuwa anaendelea kusoma zaidi ya miezi 6 akaendelea kusikia hivyo mfululizo, na akazuiliwa kuendelea na masomo. Lakini alipokuja kuombewa, mapepo yakasema ya kwamba yalikuwa yanajua ule ni wakati wake wa yeye kufaulu, kwa sababu miaka inayokuja anaenda kuwa mtu mkubwa. Kwa unaweza kuwa unapata matatizo sasa hivi hujajua hayo matatizo yanazuia vitu fulani visifanyike ndani ya maisha yako wakati huo, kwa sababu kuna baraka zinakuja zisizo za kawaida. Yamkini unazuiliwa kuomba, hujui kuna baraka zinakuja kupitia maombi. Yamkini unazuiwa kukaa vizuri na baba yako, umekosana na baba yako, hujajua kupitia mapatano na baba yako kuna baraka Mungu ameziamuru zinakuja. Kama hutashughulikia hilo swala, wewe utaangamia, kama alivyoambiwa Esa, wewe usipoinuka wakati huu utaangamia wewe na mlango wa baba yako. Kwa kuna mambo inatakiwa ushindane nayo wakati huu. Kuna tabia ulizo nazo, labda ni tabia ya kupenda wanawake au ni tabia ya masturbation, ina kusukuma kufanya vitendo fulani wakati huu. Hujajua hivyo vitendo vinazuia baraka fulani ambayo inakuja baadaye ambayo Mungu ameandaa. Yamkini hautoi fungu la 10 kwa uaminifu kanisani kwako, na hujajua kwa kutotoa sasa hivi unapanda mbegu za uharibifu za baraka ambayo Mungu ameamuru ije juu ya uchumi wako. Yamkini unazuiliwa kwa namna ambayo hujaelewa. Umeingia mahusiano na mtu ambaye sio mwenzi wako, anazuia mwenzi wako anayekuja aliye sahihi. Umeingia mkataba na mtu ambaye ni mchawi, unafanya naye biashara, hujajua. Yamkini amezuia. Shetani huwa anatanguliza feki kabla ya original. Amezuia kile kilicho bora. Mara nyingi unaona ya kwamba haleluya, kabla kizuri hakijaja analeta kibaya. Ndio tabia ya shetani. Angalia kitu gani ambacho ulicho nacho. Na ni vizuri kuwa na macho ya rohoni. Hiki ninachokiongea wengi mtaanza kupata ufahamu. Wakati ulio nao, anakuzuia kuomba usiku, akijua siku inayokuja ni ya baraka na ya mpenyo, ataifanya iwe siku ya ajali, ya kupigana na mke, ya kuferi mtihani. Kwa nini? Anajua ungekaa usiku na maombi, ukalalamika mbele za Mungu, ukasimama katika zamu yako, asingezuia wala asingechelewesha mafanikio ambayo Mungu ameamuru siku inayoanza. Kwa kuna vitu unavipata ambavyo wewe huelewi, unasema tu sijafanya, kumbe ni kuzuiliwa. Lazima uepuke utendaji ambao unaleta kuzuiliwa, ili roho ya kuchelewesha ifanikishe mpango wake wa kuvuruga kalenda ya Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sema amen, sema amen. Na mwingine umekuwa ukisikiza mafundisho yetu pia unazuiliwa, unasema nitakuja, nitakuja. Hujajua hiyo roho ya kupeleka mbele ratiba ya kuja kuhudumiwa inazuia ili kuvuruga kalenda ambayo Mungu ameiamuru. Yamkini sasa hivi ungekuwa umepona au umepata mpenyo fulani ambao Mungu ameshafanya kitu na ungekuwa tayari hatua ya kuwasaidia wengine. Lazima utoke hapo katika jina la Yesu Kristo la hai. Ipo neema ya kutoka nje ya kuzuiliwa. Tunaona katika Wathesalonike wa kwanza 2:18. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Paulo mwenyewe na upako aliokuwa nao aliweza kuzuiwa. Haleluya. Lazima muombe Mungu wale waliotumwa mafanikio kwako, awe mtumishi wa Mungu, awe mwenzi wa maisha, iwe ni kampuni inayozuiliwa isikufikie, lazima iachiliwe ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Walinzi wa kipepo lazima wajue wako matrafiki ambao wanasimamisha misaada, wanasimamisha baraka, wanasimamisha mafanikio yanayokuja mbele zako kwa kubambikiza kesi hata zisizo kesi ulimwengu wa roho. Kwa utaona kama walivyobambikiza kesi, Gabriel akasimamishwa siku 21 wakati Daniel ilibidi apate lile jibu siku ya kwanza. Mambo mengi yameharibika. This is time to wake up. Huu ni wakati wa kuamka na kuzijua siri hizi ambazo shetani anafanya. Haleluya, haleluya. Ipo roho nyingine inapeleka mbele. Yenyewe ni roho inayochelewesha kwa kupeleka mbele. Yaani inafanya uone ya kwamba kitu kinachotakiwa kufanyika sasa hivi kifanyike baadaye. Yamkini unatakiwa upeleke application leo, unapata roho inakwambia tu nitapeleka kesho, kumbe siku ambayo ungepeleka ndio ilikuwa siku ambayo wewe utakuwa accepted, utakubalika kazini. Yamkini unasema amekuja mtumishi wa Mungu fulani anahubiri, nikapeleka fedha, unapata roho inakwambia nitapeleka wiki ijayo. Kumbe ile siku ambayo Mungu anakugusa kupitia wazo hilo takatifu ilikuwa ndio siku ambayo baraka yako imeachiliwa, na ungetoa ingekuwa mbegu ya kutozuiliwa, ya kutocheleweshewa kile kitu ambacho kinakuja. Watu wengi wamekosa vitu vingi kwa kupeleka mbele. Tunasema procrastination. Unapeleka mbele wakati ambao Mungu ameuamuru. Una haja ya kusema nitaomba baadaye. Una haja ya kusema nitatubu mpaka nitulie. Una haja ya kusema sasa hivi siwezi hata kuombewa. Una haja ya kusema siwezi mimi kupanga chochote sasa hivi nimechanganyikiwa. Panga huo wakati ambao haueleweki. Maandiko yanasema uwe tayari wakati unaokufaa na usiofaa. Ngoja nikwambie, kama Mungu ataweka wazo, hata kama hisia zako zinaremewa, ng'ang'ania lile wazo, kwa sababu ndio wakati ulio sahihi. Mungu ana hekima anaposema wakati uliokubalika ni huu, wakati uliokubalika ni sasa. Angalia kitu gani Mungu anakupa kufanya wakati huu. Kama unasikiliza ujumbe huu wakati huu, ujue kuna kitu Mungu anataka ufanye kuanzia wakati huu. Sasa watu wengi hawainukii yale mambo ambayo Mungu anataka wafanye. Sio kwamba hawana mpango wa kufanya, ile wanafanya tofauti na wakati wanaotakiwa kufanya. Fanya kwa wakati ambao Mungu anataka ufanye. Haleluya, ili upate kwa wakati ambao umetaka kupata, sawa sawa na kalenda ya Mungu juu ya maisha yako. Roho nyingine inayofanya kazi na roho ya kucheleweshewa Ni roho ya kusahauliwa. Ukisoma Zaburi 31:12, maandiko yanasema nimesahauliwa, nimekuwa kama mfu. Ipo roho ambayo umepeleka kazi, wanasahau hata kwamba uliwahi ku apply hapo. Ipo roho ambayo mtu alikuahidi ya kwamba atakupa msaada wa fedha kiasi fulani, anasahau. Yaani wale watu ambao walitakiwa kusaidia wanakusahau, wanakuacha. Hii ni roho inayofanya kazi na roho ya kuchelewesha. Kwa ule wakati ambao ilibidi wewe uwe wa kukumbukwa. Kukumbukwa ni roho ya kimungu, ndio maana hata ndani ya Biblia tuna roho, tuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Na kukumbukwa ni sehemu ya baraka. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uanze kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo, utoke katika hiyo roho ya kusahauliwa. Au wawe wateja waliosema watakuja kuchukua mzigo wamekusahau. Unaona tu kunakuwa na mazingira fulani. Tulipata kesi nyingi, unaona mtu amesaishiwa pepa, amesaishiwa mtihani, kuna sehemu amesahau kumwekea marks zilizo sahihi. Anaweka 60 baada ya kuweka 90. Anasahaulishwa. Ni kama anapumbazwa. Hiyo roho inafanya kazi sana nyakati hizi. Inafanya kazi sana nyakati hizi. Yamkini kuna mtu unatakiwa uambatane naye, unasahau kumbe ndio amebeba baraka zako. Unasahau, ghafla unapumbaza, unaendelea kukaa katika hali ambayo Mungu hataki uendelee kukaa nayo. Haleluya, haleluya. Lakini kuna roho nyingine, hii roho inachelewesha kwa kutangulia mbele. Yaani inatengeneza mazingira kabla ya tukio. Maana yake wewe unaenda kazini, inakutangulia mbele. Tayari bosi wako anaanza kuahirisha ile allowance ambayo alisema atakupa kwamba akachukue vifaa fulani, allowance yako atakupa siku fulani. Tayari imekutangulia mbele, yani kabla hujaenda siku hiyo imeweka mawazo fulani, inatangulia mbele. Wakati wa mtihani unashangaa ulikuwa huna hofu, umeingia tu kuandika mtihani una hofu ya ajabu sana na vitu unaanza kusahau, kumbe ilitangulia kwenye dawati. Hii roho inatangulia mbele. Umetoka kwenye ibada kwa furaha, unashangaa nyumbani ghafla una hasira, unaanza kugombana na mume wako na mke wako na wazazi, vitu vinaharibika. Unashangaa mbona nilitoka kwenye baraka ya ajabu sana ibada, kwa nini haya mambo yameanza kufanyika hivi? Ni roho inayotangulia mbele. Unaenda kujiunga na huduma fulani, kumbe kuna mtu ametangulia mbele, imemtanguliza mtu atakaye kuangusha kwenye uzinzi. Unashangaa unaanza kuambatana naye, kumbe ni mtu ambaye ameambatana na roho ambayo ilitangulia mbele, ilijua unaenda kuingia kwenye hiyo huduma au hicho kijiji au unaenda kuishi hapo. Yamkini umetoka Mwanza unaenda Dar, au umetoka Mwanza unaenda Geita, inakutangulia kule unakokwenda na inatengeneza tukio la ajabu ambalo linaharibu maisha yako. Roho ambayo inatangulia mbele. Hii ni roho ambayo inaleta uharibifu mkubwa katika nyakati hizi. Haleluya, haleluya. Ipo roho inayokufuatia nyuma. Roho inayokufuatia nyuma ni roho ambayo inasubiri ufanye kitu fulani kama kinafanikiwa, alafu inakuja kuharibu kile kitu. Mtu anakubali kabisa kwamba umekubaliwa kazini, tutakuita siku fulani, lakini baada tu ya wewe kuacha, unashangaa wale watu wanapata moyo tena mgumu wa kukuisha, wanakusahau. Roho inayotangulia. Kuna binti mmoja anasema alikuwa anasoma roho za uchawi kubadilisha matokeo ya watu. Yaani wakishafanya mitihani, pepo anaenda anaanza kuandika vitu vingine ambavyo itabidi tu wakoseshwe. Hiyo ni roho. Hizo ni roho zinafanya kazi. Roho ambazo zinafuata nyuma. Utaona ya kwamba umetoka sehemu, mmeongea vizuri na watu, mmepanga vizuri ya kwamba tutajenga au tutaanzisha biashara, mnakubaliana vizuri, mikataba inaenda vizuri, yes, wanasema tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini ukitoka tu wanaanza kulaumu kwa nini wamelikubali hata wazo wako na wala hata kusikia, na unaanza kuwasiliana nao, mnaanza kugongana. Hii ni roho inachelewesha matokeo, kwa sababu ulipofanya kama limfanyika na mpango ukakaa vizuri, lakini unashangaa baada ya hapo Nini kinatokea? Mambo ya ajabu yanatokea, unasitishwa. Ni sawa na binti mmoja ambaye kila alipokuwa anachumbiwa mwanaume wanaingia vizuri, zaidi ya wanaume watatu wamemchumbia, lakini anasema alipokuwa akichumbiwa ameingia vizuri kabisa, wameanza uchumba na mchumba wake, inatokea roho kwenye ndoto inamfumba macho, anajisikia amefumba macho kwenye ndoto. Ikimfumba tu macho, hii roho ilikuwa inafuata nyuma mahusiano yao. Ikimfumba macho yule kijana hamtafuti tena wala mahusiano yaendelee tena, mpaka umri kwa umepita, mpaka nilipomwombea kinabii. Sasa hivi amepata mwenzi ambaye hakuiona hiyo roho inatokea kwenye ndoto ikimfumba macho, mwenzi ambaye hajamwacha na wanaenda kufunga ndoa hivi karibuni, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuwapiga wanaokuzuia, wanaokufuatia nyuma. Maandiko anasema hivi, Mungu atakutangulia mbele, Mungu atakufuata nyuma. Ukisoma katika Danieli 9:2 ipo roho ya ujinga. Ujinga is the spirit of ignorance. Roho ya ujinga. Kwa mfano, anaweza akaja nabii au akaja mtumishi ambaye amebeba kitu chako, inakupa ujinga usifuatilie. Mara nyingine unaweza hata ukampinga unapomwona kwenye TV au unasikia kwenye redio. Watu ni waajabu. Kumbe ndio amebeba kansa yako kuondoka, amebeba mume wako kurudi, amebeba mpenyo wako wa kazi. Shetani anaweka ujinga tu wa mtazamo. Unaanza kutoelewa, kumbe saa ya kutoka utumwani imefika. Ndivyo anavyochelewesha mambo mengi. Na watu wengi wamejilaumu, wanasema ningejua mapema ningeambatana na mtu huyu, lakini alipumbazwa. Ipo roho inayokuteka kwa kuondoa maarifa mazuri, kuweka maarifa mabaya, inaweka uelewa mbaya, inaondoa uelewa mzuri. Ndicho ninachokisema. Wakati wa Danieli, Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu Danieli akafahamu saa ya kutoka utumwani kwa kuvisoma vitabu. Sema amen. Kuna matatizo unahangaika nayo wakati majibu nayo mengine unayo. Unayo kwa namna gani? Unayo kwa namna hii. Kama unavyosikia hii sauti, yamkini hili ni jibu lako lakini hujajua. Yamkini hata unasikia kivivu, hata unavyosikia hujajua kwamba Mungu anasema na wewe, na ndiyo sehemu ambayo unatakiwa usikilize kwa makini ili utoke, maana utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Ujinga ni mkubwa kuliko shetani, kwa sababu ndio adui wa kwanza mwanadamu. Ujinga shetani anautumia sana, kwa sababu hana namna ya kufanya ila kwa hila. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila zake. Hila zake ni pamoja na ujinga na uweka. Anakupumbaza, anakufanya uwe mzito kuinukia mambo ya kimungu. Nakumbuka kuna wakati ambao mtu mmoja alilia akasema, ningejua kumbe ilikuwa ni mimi ninatajwa. Haleluya. Baada ya jambo zuri kupita, akakuja kugundua ule muujiza aliyokuwa anausema mtumishi ni wa kwake, lakini wakati ulipita. Sasa ujinga aliyokuwa nao, alijua kwamba anadhalilishwa kwa kutajwa tatizo lake mbele za watu, lakini kumbe angekubali ya kwamba tatizo ni la kwake na ule wakati ni wa kwake, asingemfuata mtumishi wa Mungu baadaye, kwa sababu mtumishi yule akamwambia siwezi kukusaidia. Kwa shetani aliweka ujinga wa yeye kutokubali wakati wa lile tatizo lilipokuwa linaishwa. Unaweza ukapumbazwa kwa namna nyingi na mapepo, yakazuia na yakachelewesha, yakafanya ucheleweshe wakati wako wa mafanikio. Sema amen, sema amina. Lakini ipo roho ya familiarity, roho ya mazingira. Watu wengi mazingira walio nayo yanawatawala. Kimsingi utaona kanda hii ya ziwa watu wanakaa miaka 30, 30 na yuko kwa mama yake. Mazingira yale yanamchelewesha. Angejua angetoka kwa mama yake au kwa baba yake, tayari angekuwa na baraka nyingi za kiuchumi, hata awasaidie sasa baba na mama. Lakini mazingira aliyopo yanatumiwa na shetani na roho wa kichawi kumfanya asitoke kimaisha. Kwa hata akifanya shughuli, anaendesha, anafanya kazi, lakini anaishi nyumbani pale pale, hawezi kuinuka kama ambavyo Mungu ameagiza kwamba mtu atamwacha baba na mama. Lazima ujue siri hiyo. Ipo roho inayotengeneza mazingira. Haleluya. Yamkini unakuwa karibu na mtumishi na unawazoea watumishi wa Mungu, kumbe ni roho inatengeneza mazingira wewe mazoea, ili hata atakapokuja kuambia kitu ambacho ni muujiza wa kwako usikipate, kwa sababu utakichukulia kirahisi na kukipuzia. Shetani anatumia mazingira kukufanya ubaki vile vile. Anatengeneza mazoea, anatengeneza hali fulani.
Ambayo utakapolisikia hili neno unasema ni wale wale nimewasikia. Ametengeneza mazingira wewe kusikia kwa namna fulani neno la Mungu. Ametengeneza mazingira wewe kuwaelewa watu wanaofanya maombezi kwa namna fulani. Kumbe yuko mtu wa maombezi anaweza akakusaidia, sio wote wa kuwazoea vibaya. Unajua, vunja mazingira yaliyo na mazoea, uanze kuongozwa na Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hautacheleweshewa baraka zako. Mazingira yanapokutawala, miujiza haitakuwa utawala wa maisha yako. Mazingira yanapokutawala, neema ya Mungu ya mambo mapya hautakuja kuiona. Lakini kama utavunja mazingira mazoea, utaanza kuona msimu mpya wa maisha yako na ukurasa mpya wa maisha yako, na wakati wako wa mabadiliko hautacheleweshwa. Ndicho ninachokisema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna roho inayochelewesha, roho ya kurudi nyuma. Kama mtu alianza kuomba na bado hajapata jibu la maombi, akarudi nyuma, akakata tamaa, anachelewesha lile jibu kwa sababu yale maombi ya kwanza hayatasaidia. Mungu anasema lazima bidii yako ya mwisho iwe kubwa kuliko ile ya kwanza. Mtu anaanza kutoa vizuri, baadaye anapata mawazo ya kuchoka na kukata tamaa. Kumbe Biblia inasema asichoke kutenda mema. Pale anapochoka ndipo msaada wake unakaribia kuachiwa ulimwengu wa roho na baraka zake za uchumi za ajabu. Kumbe anakata tamaa, anarudi nyuma. Alikuwa amebomoa kutotoa, anaanza kujenga tena kutotoa. Wakati alianza kujinyima, akaanza kumtolea Mungu na kufanya hivi. Kuna baraka nyingi umezizuia kwa sababu ya kurudi nyuma. Mungu anakusii tena katika jina la Yesu, yarejee matendo ya kwanza. Ukisoma katika Wagalatia 2:18 anasema mimi nakuwa mkosaji nikiyajenga yale niliyoyabomoa. Siri ya kurudi nyuma ni kuyajenga yale uliyoyabomoa. Please, ulikuwa unaamka usiku, endelea kuamka usiku. Ulikuwa unawashuhudia watu, endelea kushuhudia. Ulikuwa unamwamini Mungu, usiingie kwenye mashaka. Songa mbele. Roho ya kusonga mbele itakufanya usicheleweshwe. Mungu ana hatua kila hatua. Mungu ana baraka kila hatua. Sasa utaikosa baraka katika hatua aliyokuwekea. Lazima ugombane na roho inayokufanya urudi nyuma. Usirudi nyuma. Ulikuwa unaomba masaa mawili, unaanza kuomba dakika 5. Ujue tu hapo unacheleweshewa. Haina haja ya kujifariji kwamba utapata kiwango kingine wakati umerudi nyuma kiutendaji. Ulikuwa unahudhuria ibada mara kwa mara, umeanza kupunguza na unatamani Mungu aongeze kukutendea. Hawezi akaongeza kukutendea wewe umepunguza kuingia kwenye baraza lake, umepunguza kuingia kwenye mkutano wake mtakatifu. Lazima matendo yako yazidi yale ya kwanza, ili pia wewe mwenyewe uingie kwenye hatua nyingine. Haleluya, haleluya. Unahitaji hatua nyingine kiuchumi, kimahusiano, unahitaji hatua nyingine katika hali ya elimu yako. Sasa angalia Mungu unafanyeje naye. Usirudi nyuma. Hii roho ya kurudi nyuma itakuwa kubwa, sababu anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Ule upendo wa Kristo unaowabidisha watu kusonga mbele unapungua nyakati hizi sana kwa sababu ya roho ya uasi. Sasa usirudi nyuma ukajenga mambo ambayo yatakufanya uanze kujutia, kwa nini hasa ulianza kumtolea Mungu, kwa nini hasa ulianza kutoa, kwa nini hasa ulianza kumpenda Mungu. Wengi wana majuto leo na hawamuoni Mungu kwa sababu safari walioianza hawajaikamilisha. Hatua ambayo walianza wamekwamia njiani. Usiwe na roho yoyote ile ya kukwamisha njiani. Haleluya. Lazima usonge mbele. Lazima usonge mbele. Roho ya kuchelewesha inafanya kazi na kurudi nyuma. Haleluya. Pia roho ya kuchelewesha inafanya kazi na roho ya kupinga. The spirit of opposing, au tunasema contrary spirit. Hii ni roho ambayo inaweza ikakuingia mwenyewe hata kwenye mawazo. Umewahi kugundua siku ambayo ulikuwa naenda sehemu, kumbe ndio unaenda upata muujiza? Unashangaa ulivyosita, ukasita sana kwenda ibadani siku hiyo, lakini Bwana akakuvuta. Nini kilichokuwa kinakufanya usite? Ni ile roho ya kuzuiliwa, roho ya kucheleweshewa. Haleluya.
Roho ya kuchelewesha inaweza ikaweka kinyume. Lile neno ambalo litakutoa kiuchumi ndio unashangaa unakerwa nalo. Lile neno ambalo litavunja addiction yako likakufanya uache tabia fulani ndio unashangaa, yani ujisikie hata kulisikiliza. Hii ni roho ya kinyume, inachelewesha sana mtu kuingia kwenye hatua fulani. Kwa mfano, tunaona kwamba mara nyingi Mungu alipowatuma manabii anawaeleza watu, kama wakati wa Musa aliwaambia wana Israeli, Mungu amenituma niwatoe kwa Farao. Wakaanza kumpinga, wakasema hapana, Farao atatutesa. Kwa badala ya wao kuwa kinyume na adui yao, wakawa kinyume na mwokozi wao. Ndicho kinachotokea katika watu wengi, ya kwamba wanaingiwa na roho ya kinyume, tena inawaingia ndani. Ule wakati wa kusaidika, yule anayeenda kuwasaidia wanaona ni adui. Yamkini umempinga mtumishi wa Mungu, mwingine umemtukana hata kumtukana. Yes, unaona watu wamelia machozi hata walipoenda Nigeria, wa TB Joshua walilia machozi wengi tu. Wachungaji wengi walikuwa wanampinga, kumbe huduma zao zingekuwa mbali, wakalia machozi jinsi miaka mingi walipotumia kumpinga kwamba sijui nabii wa uongo na vitu kama hivyo, lakini wanakuja kujuta kwamba ile roho ya kinyume iliyokuwa imewaingia kusimama kinyume na mtumishi wa Mungu ilikuwa inazuia wao kuwa karibu na huyo mtumishi ili waunganishwe na upako mkubwa ambao ungewafanya watoke kiwango cha unyonge waliokuwa nao. Kwa kuna roho ya kinyume inakuingia kufanya usifanye kitu fulani. Yamkini usiende ibadani, yamkini usisamehe, yamkini usimkubali mtu ukawa karibu naye. Unashangaa unapata tu kumchukia mtu ambaye ndio amebeba baraka zako. Unapata tu kuchukia mashauri yake, tena unamsema vibaya hata kwa wengine, mashauri anayokushauri ambayo ndio njia ya wewe kufanikiwa. Hiyo ni roho ya kinyume ambayo inataka kuchelewesha. Mara nyingi ule mlango utakao kuvusha na kukupeleka sehemu nyingine ya mafanikio ni mlango usiovutia. Msalaba mara nyingi hautuvutii, lakini neno la msalaba ndilo linalotufaa. Kumbuka, lazima ujikane ili kwenda hatua nyingine na kutochelewesha. Wale ambao wanashindwa kuchelewesha ni wale ambao wanatembea zaidi ya hisia zao. They are walking even beyond their feelings. Wanatembea zaidi ya hisia zao. Maandiko yanasema hivi, tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Maana yake tunaamini zaidi hata ya kuelewa kile Mungu anachokisema, tuko tayari kukifanya. Usimbishie Mungu. Yamkini limetangazwa tangazo, kuna mchango kwa habari ya mkutano, kuna mchango kwa habari ya watoto yatima, kuna mchango kwa habari ya semina. Unashangaa unapata roho ya kinyume hata kwa nini yule mzee wa kanisa ametangaza hilo. Kumbe kupitia ule mchango Mungu anaenda kugusa uchumi wako, anaenda kuponya ajali, anaenda kufanya usiingie kwenye ugonjwa fulani. We unapata uzito wa kumtolea Mungu na unajisikia kuongea vibaya, michango imezidi, au hawana hekima, tuna hili na tuna hili, wanaleta mambo mengi. Kumbe ungetafiti hiyo roho inayoinuka wakati huo, ni roho inayokuchelewesha kwa kuwa kinyume na maagizo ambayo wewe unatakiwa uyafuate na kuyafanya. Mungu akupe neema. Biblia inasema hivi katika Isaya 55, Mungu amenizibua masikio wala sikuwa mkaidi. Mungu akuzibue masikio katika jina la Yesu Kristo la hai. Sema amen, sema amina. Sema amen, sema amen. Ipo roho nyingine inaitwa roho ya sauti. Hii ni roho inayovaa sauti. Ni roho ambayo inatembea kwenye mawazo ya mtu. Ukisoma katika Ayubu 15:21 anasema, na katika masikio ni mwao kuna sauti za vitisho, na katika ufanikio kwao mtekaji akaja akateka nyara. Yaani kwamba kuna kuwa na sauti, yani kuna kuwa na roho zinavaa sauti ambazo zinaanza kuamua maamuzi yako yaweje, na zinayaongoza maamuzi yako katika kuingia kupinga kitu ambacho kingekuweka hatua nyingine ya mafanikio yako. Kwa mfano, unasikia sauti, umechoka, nimechoka, nisende ibadani. Kumbe ni sauti ya roho mchafu. Inajua siku hiyo hata kama umechoka, kama utavumilia utaenda ibadani. Ni siku yako ya baraka. Mungu ameandaa ujumbe wako. Shetani wanataka ukose ule ujumbe, hata ukienda siku nyingine ujumbe wako haupo. Wanajua ile siku wanayoweka ile sauti ya wewe kutoenda maombezi. Yamkini unapata sauti, nasikia kipindi hiki cha leo, ngoja nifunge, nisisikie yote. Kumbe hizi points zilizobaki, shuhuda zilizobaki, mahubiri yaliyobaki ndio ya kwako, lakini kuna sauti na drive maisha yako, inasukuma maisha yako ukose vitu ambavyo unatakiwa uvipate. Kwa maana hiyo unacheleweshewa vitu ambavyo ulitakiwa uvipate, sasa unakuja uvipata baadaye, hata uoni manufaa hata kumshukuru Mungu. Muujiza unafaa kwa wakati wake, kama anavyosema katika Mhubiri 3:11, kila jambo amelifanya zuri kwa wakati wake. Sauti zipo na lazima ushindane na hizi sauti. Kila mji kuna roho inavaa sauti fulani. Kwa mfano kanda ya Ziwa kuna sauti ya kukataa manabii, kuna sauti ya kusema kila nabii ni wa uongo, kuna sauti ya kusema nguvu kubwa ni nguvu ya shetani, kuna sauti ya kusema hawa ni roho nyingine. Lakini utaona watu hata atafiti, hata anachokipinga ameambiwa hajatafiti, kumbe anachokipinga ndicho anachokihitaji. Anashinda anauza nyanya, anashinda anauza karanga miaka yote, anampinga nabii ambaye angemfanya hata ajenge orofa. Kuna sauti namwambia tu uwe kinyume na huyu mtu ambaye alitakiwa awe upande wake. Oh, haleluya, haleluya. Usimpinge Mungu wala usiwapinge watumishi wake, kwa sababu yeye akiwa upande wako nani atakuwa juu yako? Kuna vitu viko juu ya maisha yako kwa sababu kuna sauti inapinga yule ambaye unatakiwa uwe upande wake. Hili neno ni la upande wako, ni la upande wa mafanikio yako, katika jina la Yesu Kristo. Kuna sauti nakwambia endelea kukaa na mtu fulani, kumbe ni mchawi. Lazima utafiti. Kuna sauti, kuna roho inavaa sauti inakwambia usiache tabia ya aina fulani kwa sababu inakusaidia. Kuna sauti inakwambia usimlipe mtu deni, kumbe utakapolipa Mungu atafanya vitu vya ajabu sana. Inakwambia tumia, una mahitaji mengi. Kumbe ungetii neno la Mungu ukaipuza ile sauti inayojaribu kama kukuonea huruma. Unapoombewa, yamkini ni saa ya maombezi, kuna roho inavaa sauti inakwambia ukiamka utaanguka. Inakwambia upako unapopita jikaze usianguke chini. Hiyo ni sauti ya nguvu za giza, inataka usiwe huru kumwachilia uhuru Roho Mtakatifu ili akuweke huru. Kwa kuna sauti zinavaa, kuna roho zinavaa sauti, alafu zinaleta hiyo sauti wakati ambao unahitaji kupata kitu fulani, uwe kinyume na ile hali inayoendelea. Labda kuna kitu kinapita, Mungu anakugusa, mpe mtu kitu fulani, nasikia sauti, lakini sasa hivi mwenyewe mashati nimeishiwa. Mungu anakugusa, mpe mtu shati. Unavaliwa na roho inavaa sauti, kumbe ungempa hivyo, Mungu amekuandalia baraka za ajabu. Ukitoa unafungulia kama milango zaidi ya mingapi? Zaidi ya 7 inafunguka. Kwa roho zinazovaa sauti zimechelewesha hatima ya watu wengi. Wengine wanasikia sauti, usiende kanisa lile, kumbe ni roho za mashetani. Wengine wanasikia sauti, usiende mji ule. Wengine wanasikia sauti, usimsikilize mtumishi huyu. Hawajajua huyo ni makasa, ni kishimba. Amevaa sauti, ananongoneza vitu ambavyo uwe kinyume navyo usivipate, wakati ni wakati wa wewe kuvipata. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo hai. Roho ya kucheleweshewa, roho ya kuzuiliwa inafanya kazi na roho zinazovaa sauti. Zipo roho zinazovaa sauti zinakwambia usiokoke wakati huu. Unajua ndio utakuja kuokoka, lakini usiokoke wakati huu. Wakati zinajua ya kwamba ukichelewa utaenda jehanamu, yamkini siku yako ya kufa imekaribia. Zinakwambia mwache mume wako tu, ukimwacha utaishi vizuri. Wakati kumbe mume au huyo mke ndio amebeba baraka ya maisha yako. Utakapomwacha ukatii hiyo sauti, unachelewesha zile baraka ambazo mlitakiwa mzipate mkiwa pamoja. Unaambiwa mwache huyo mtumishi, kumbe ni sauti zinajua huyo mtumishi ndio amebeba hatima ya maisha yako. Hiyo sauti inavaa, hiyo roho inavaa sauti, inaanza kusukuma kuchukua maamuzi yatakayochelewesha mafanikio yako, yatakayozuia mafanikio yako. Umezuiliwa mara ngapi? Umecheleweshewa mara ngapi? Kwa kuvaliwa na sauti ambayo ilivaliwa na roho mchafu. Kwa jina la Yesu, Mungu akukomboe na sauti za mashetani. Ipo sauti nasema hautapona, wewe ni wa hivyo hivyo. Ipo sauti nasema kwani ili umetubu mara ngapi? Kumbe ni roho mchafu amevaa sauti. Roho wachafu anaweza kutumia sauti kukufanya uwe na mtazamo fulani, uwe na maamuzi fulani.
Kukufanya usiingie katika namna fulani ambayo ingekuletea baraka. Jilinde katika jina la Yesu Kristo. Kwa kusikia hili neno kuanzia leo katika jina la Yesu utapata kupambanua roho ya kwamba hii ni sauti ya kuzimu, kwa nini naambia nisiende ibadani? Hii ni sauti ya kuzimu, kwa nini naambia nisitaolewa? Hii ni sauti ya kuzimu, kwa nini naambia nisisamehe? Hii ni sauti ya kuzimu, kwa nini naniambia nisibatizwe? Hii ni sauti ya kuzimu, kwa nini naniambia nisiokoke? Hii ni sauti ya kuzimu, kwa nini naambia nisimtolee Mungu? Shindana na kila sauti katika jina la Yesu. Na tangu sasa ninatamka kinabii, unapata neema ya kupambanua sauti zinazozuilia baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.